Ukiangalia sasa hivi hasa kwa upande wa wanawake, kusema kweli kuna idadi kubwa sana ya wanawake ambao wametoka kuweza kuthubutu kufanya biashara mbalimbali, lakini vile vile kuna idadi kubwa sana ya wanawake ambao kila ambacho wanakijaribu huwa hakifiki mbali. Kuna mwingine ambaye unaweza kukuta amefanya biashara zaidi ya 10, mwingine biashara zaidi ya 20, lakini hakuna biashara yote ile ambayo imeweza kumtoa hasa katika upande wa kiuchumi. Wengine wameenda wamejifunza labda mambo ya keki, wamejifunza labda mambo ya utengenezaji wa sabuni, yani wametafuta ujuzi wa aina mbalimbali kuweza kubadilisha maisha yao, lakini at the end of the day vile vitu havijawafikisha mbali. Na ukiangalia hata kwenye upande wa maisha yao vile vitu havijabadilisha maisha yao hasa katika upande wa kiuchumi. Sasa ni vitu gani sana sana ambavyo vinasababisha wanawake wengi wanakuwa na uthubutu mkubwa, lakini mwisho wa siku hawafiki mbali kwa ule uthubutu ambao wanao katika mambo ambayo wameamua kuweza kuyafanya? Hili sababu linaweza kukusaidia, linaweza kukusaidia wewe mwanamke ambaye unanisikiliza, lakini vile vile unaweza ukashare na rafiki yako pia akajifunza kitu kutokana na hili somo ambalo leo hii unaenda kujifunza. Na somo letu tunaenda kujifunza maadui 7 wanaosababisha biashara za wanawake wengi kufa mapema. Sasa tuangalie adui hao ni adui gani ambao wanasababisha. Wewe mwanamke kila siku unajaribisha biashara yako lakini inakufa. Watafuta ujuzi wa aina fulani lakini hukufikishi sehemu yoyote, unaachana nao. Unafanya biashara nyingine, una familia hapo inakutegemea, kuna watoto wanakutegemea, wazazi wako wanakutegemea, lakini kila siku unapotaka kuweza kujaribu haufiki sehemu yoyote ambayo unakuta kwamba ulitegemea kwamba unaweza ukaifikia kwa ujuzi ambao unao. Sasa hebu tuangalie kitu cha kwanza kabisa hapa ambacho ni muhimu sana sana kuweza kukiangalia, au tunasema adui ya kwanza wa kuweza kumtazama kwa jicho lingine. Adui ya kwanza kabisa tunasema kwamba kuamini watu mapema kwa hisia. Tukiangalia kwa idadi kubwa sana sana ya wanawake ambao wanathubutu katika mambo mbalimbali au tunasema katika biashara mbalimbali ambazo zinajitokeza kwenye maisha yao, most of the time wengi wao huwa wanafanya maamuzi kihisia. Tunasema kwamba hawashughulishi vichwa kuweza kuthibitisha kile ambacho wanakihisi kinaweza kubadilisha maisha yao. Biashara fulani umeshirikishwa na rafiki yako kwamba inaweza kubadilisha maisha yako, bila kuweza kuchukua hatua au kuchukua muda kuweza kufikiria juu ya ile biashara, basi na wewe kihisia, kwa sababu ya matatizo uliokuwa nayo, changamoto uliokuwa nayo, unajikuta mwisho wa siku unachukua fedha zako ambazo uliweka akiba au unakopa kwenye vikoba, unafanya kile kitu lakini ni kwa hisia, bila kuweza kushirikisha akili yako au kushirikisha akili yako kufikiri juu ya yale maamuzi ambao unataka kuweza kuyafanya au umeambiwa na rafiki yako kuweza kufanya kitu fulani. Sasa ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu at the end of the day ni kwamba utajikuta unajaribu vitu vingi kihisia kwa sababu tu mambo yatabadilisha maisha yako, lakini kiukweli ni kwamba maisha yako hayabadiliki kwa kila hatua ambayo unaifanya au kwa kila kitu ambacho unakijaribu. Kwa unachotaka kuweza kusisitiza hapa ni kwamba achana na mambo ya kihisia. Na vitu hivi vya kihisia ni kwamba mara nyingi asilimia kubwa ya watu huwa vinaambatanishwa na vitu. Shoga, kuna hiki kitu hapa, baada ya wiki moja utanunua kiwanja. Shoga, kuna biashara hii ukifanya au ujuzi huu ukiufanya au kitu hiki ukikifanya, baada ya muda unanunua gari, unanunua kiwanja, au baada ya muda mfupi unafanya. Na hisia mara nyingi huwa zinaambatanishwa na vitu ambavyo vinakuwa na short term to success. Yaani unakuta kwamba hisia nyingi ambazo tunazitengeneza katika mawazo ambayo tunashirikishwa ni inatokana na kuweza kuambia vitu ambavyo havihitaji mchakato wa kuweza kufanikiwa katika maisha yetu. Ni mambo kwamba baada ya mwezi mmoja, baada ya mwaka mmoja unakuwa na nyumba, baada ya unakuwa labda na simu nzuri, labda unakuwa na gari zuri. Yaani hisia nyingi ambazo tunazitengeneza au wanawake wengi wanazitengeneza ni zinatokana na vitu. Na zinatokana na hivyo vitu kwa sababu tunaangalia, tunashirikishwa short terms to success. Tunashirikishwa njia fupi za kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Unaingia kwenye network marketing fulani, umeambiwa kwamba baada ya mwaka mmoja utatoka kimaisha, utashikwa mkono, utasaidiwa. Sasa wewe kihisia, kwa sababu hisia zako umetengenezewa kwenye vitu, hautaki kushirikisha akili yako. Moyo mmoja unakimbia kufanya biashara. Unatoa hela chako cha akiba, unakopa labda kwenye vikoba, unaingia kufanya biashara. You have to remember this. Don't let your emotion control you. Try to cooperate with your mind to justify what you feel. Use your mind to justify what you feel. Naomba nikuache na hiyo statement. Adui mwingine wa pili kwa wanawake wengi tunasema ni kwamba kutokuwa na washauri wa kuwasaidia kibiashara. The thing is, sasa kuna wengine ambao wanaweza kuwa na washauri, lakini the bad thing is most of the time wanawake wengi wanapata washauri ambao wanataka kuwatumia wao kufulfill dreams walizokuwa nazo. Sio kama utakuwa unanielewa hapa.
Yaani washauri wengi ambao wanawake wengi wanakuwa nao, sio wote of course, kuna watu ambao wana perform vizuri kama kina Hilda, dadangu mmoja anaitwa Hilda, mwanamke sahihi of course ni the best sana na anafanya kazi nzuri sana. Lakini kuna watu wengi ambao wanakimbilia kuweza kupata mamenta au washauri ambao unakuta kwamba wale washauri wao wenyewe they are not there to help them, lakini wako pale kwa ajili ya kuweza kuwatumia wao kufanikisha maono, kufanikisha nasema ndoto walizokuwa nazo au malengo waliokuwa nayo. Take an example ambao unanisikiliza hapa. Unaenda sehemu fulani, anakwambia bwana kuna mradi huu na huu na huu na huu, kuna issue hii na hii na hii, anakushisha vizuri. Lakini kumbe huyu mtu kwenye akili yake kwamba huyu mtu akijoin kwenye hii issue au kwenye hii biashara atanisaidia mimi kutimiza jambo fulani. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba wewe utakavyoingia, wewe unavyo struggle, ukiperform vizuri, ukamsaidia huyu mtu kuweza kufulfill au huyu mshauri wako kuweza kufulfill jambo fulani, unashangaa anaanza kuwa tena not responsible kuweza kusaidia pia hata na wewe kuweza kusogea kwa namna moja mbele kwenye maisha yako kutimiza malengo uliyokuwa nayo. Kwa ni lazima tuweze kuwa makini watu ambao tunawaselect kuweza kutusaidia. Ni lazima vile vile tuweze kuselect washauri ambao wana shauku kweli ya kuweza kutusaidia. Wana shauku vile vile ya kuweza kutuvusha kuona sehemu fulani katika maisha yetu. Tusiselect tu watu kwa sababu ya kile ambacho tunakiona. We have to think more than what we see. Usishawishike kwamba tu utafute mshauri kwa sababu tu ya tunasema ya kile ambacho unakiona nacho. Jaribu kuangalia pia na mindset yake. Jaribu kuangalia pia na kile ambacho anakizungumza. Zaidi ni matendo na kile ambacho anakizungumza. Jaribu kuweza kuangalia. Usimtafute tu mtu aweze kuwa mshauri wako wa kibiashara wakati yeye mwenyewe inawezekana anataka msaada kutoka kwako aweze kuini kwenye maisha kupitia biashara ambayo inawezekana anataka na uweze kuifanya. Kwa hiyo you have to watch out chochote kile ambacho unashirikishwa au washauri ambao unawapata. Ni lazima uweze kuangalia hawa wanachokizungumza ni kweli kutoka moyoni kwao kwamba tunataka tuweze kusaidia, ana wataka niweze kumsaidia. Huyu ni adui mwingine ambaye amepoteza watu wengi sana. Wanawake wengi sana wamepoteza fedha zao. Wanawake wengi sana unakuta kwamba wameingia kwenye majaribu, matatizo makubwa kwa sababu ya kuchagua washauri ambao mwisho wa siku they are not there to help them but they are there to use them to help themselves. Umeona? Kwa hiyo you have to be careful with this. Utakuwa uweze kuwa makini sana. Kitu kingine hapa, adui mwingine ambaye anasababisha biashara nyingi za wanawake wengi kuweza kufa mapema, tunasema kwamba ni kutokuwa na muda wa kujijenga kimaarifa. Kutokuwa na muda kuweza kujijenga kimaarifa. I have to agree with this kwamba wanawake wengi wanafanya kazi sana kwa juhudi. Wanawake wengi sana wanafanya kazi kwa juhudi. Lakini kitu ambacho huwa kinakuja kuwafelisha ni nini? Ni kutokuwa na muda wa kujenga kimaarifa. Na hapa sijui kama utakuwa unanielewa. Simaanishi motivation. Kwa sababu kuna mtu mwingine anafanya biashara na maarifa ambayo anatafuta ni maarifa kumotivate tu. Utabe motivated sawa. Lakini hiyo motivation unapokuwa nayo kuweza kufanya kitu chako, unaenda kufanya kwa usahihi. Yaani kuna maarifa ambayo utayapata ya kukumotivate tu. Yaani kuna vitu ambavyo kuna maarifa ambayo utakuwa unatafuta lakini yanakumotivate. Au kuna vitabu ambavyo utavisoma vinakumotivate. Lakini kuna maarifa mengine ambayo unahitaji kuweza kuwa nayo kusudi unapo be motivated, unapoenda kugusa kile kitu uweze ukifanye kwa usahihi. Okay, unafanya biashara. Unapata hamasa kwa changamoto ambazo unazipitia, sawa. Lakini unaporudi unafanya ile biashara yako, unahitaji kuweza kuwa na maarifa namna kuweza kuexecute kile ambacho unakifanya kwenye namna kuweza kuexecute vizuri kwenye biashara yako, au kuexecute vizuri kile ambacho unakifanya kwenye biashara yako. Wewe usawa una be motivated kutokana na changamoto ambazo unapitia kwenye biashara yako, lakini haujui namna kuweza kuuza bidhaa yako, haujui namna kuweza kufanya prospecting, haujui namna kuweza kupresent your product or your service to a target audience, haujui namna kuweza kufanya digital marketing, haujui nini maana social media marketing, haujui hata nini maana email marketing, haujui nini maana search engine optimization. Sio lazima ujue hivyo vyote, lakini kuna vile ambavyo muhimu ambavyo unaweza ukavikacha na vikakusaidia kwenye biashara yako. Kwa hiyo you have to find time kuinvest kuweza kuielewa biashara yako vizuri, au kuweza kuelewa zile area muhimu ambazo zinaweza kufanya wewe ukafanikiwa kwenye biashara ambayo unaifanya. Usiconcentrate to be motivated, motivated, motivated. Vipi kuhusiana na maarifa ambayo yanaweza kufanya ukafanya kazi vizuri? Hayo kufanya uweze ku execute baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kwenye biashara ambayo unaifanya. Sasa hivi ni kitu ambacho kinafilisha watu wengi. Adui mwingine ni kutokuwa na matumizi mazuri ya fedha ambazo wanazipata. Wanawake wengi of course wanapoanza biashara, wengi wao mwanzo wanapoanza biashara kuna hela ambayo inaanza kuingia of course. Biashara inakuwa ni nzuri, kuna hela ambayo inaingia. Lakini wengi wao vile vile biashara zao huwa zinakufa mapema kwa sababu ile fedha ya mwanzoni ambayo wanaipata, waliopaswa kuweza kuirudisha, kuinvest zaidi kwenye biashara zao, wao wanakula. Na most of them huwa fedha zao hizo za mwanzoni ambazo wanazipata huwa wanazitumia kwa ajili ya kuweza kuprove wengine au kwa ajili ya kuweza kuwaonesha wengine kwamba nimeweza. Yaani ni kwamba unatumia fedha yako mwanzoni ambayo unapata kwenye biashara yako kuweza kuaminisha watu ambao inawezekana hata hawana umuhimu wote kwenye maisha yako, kwamba I want to prove them wrong. Hauwezi kuwa prove wrong wale ambao inawezekana ulikuwa hawakuamini kwa hela za mwanzoni katika biashara yako. Na kwa asilimia kubwa, of course, kulikuwa nasoma kuna takwimu moja inasema kwamba asilimia kubwa wafanyabiashara wengi ambao watakuwa wanafanya biashara zao kwa ajili ya kuweza kuwapendezesha watu wengine au kwa ajili ya kuweza kutaka watu wengine waweze kuwapenda, most of the time huwa hawaishi pazuri, huwa wanafeli. Matumizi yako ya fedha lazima yaweze kuwa ni mazuri endapo unataka kufanikiwa zaidi katika biashara ambayo unafanya. Haswa fedha za mwanzoni ambazo unaziingiza kwenye biashara zako, ni lazima uweze kuziinvest zaidi na zaidi kwenye biashara yako ili uweze kutengeneza misingi mizuri ya biashara yako iweze kuperform vizuri katika soko ambalo upo. Lakini sio unachukua uenda kuna vitu ambavyo ni liability au havita contribute kwa namna yote ile katika biashara ambayo unayo. Sasa usifanye makosa hayo mwanamke ambaye unasikiliza katika somo la siku ya leo. Adui mwingine ni kuzunguka na marafiki ambao ni wabomoaji na sio wajenzi. Most of women wana marafiki. Of course wanawake wana marafiki. Marafiki wengi tu. Lakini we have to ask ourselves kwamba marafiki ambao tunao ni wajenzi au ni wabomoaji wa kile ambacho tunakifanya. Sasa kwa research ambayo mimi nilikuwa nimekifanya na kwa wengi ambao nimeshakutana nao, most of them kitu ambacho huwa kinawafelisha katika biashara ambazo wanazianzisha ni aina marafiki ambao wanakuwa nao. Mfano, unakuwa na marafiki ambao wanapenda sana kuspend zaidi ya kuweza kufanya kazi, na haujui hao marafiki zako fedha zao ambao huwa wanazipata kwenda kuspend huwa wanazipatia wapi. Wewe unajua unafanya biashara, na kwa sababu labda inawezekana wewe umeanzisha biashara na kuna kile ambacho unaweza kukiingiza, kwa sababu wenzako wanafanya spending, na unajikuta kwamba unatumia fedha yako kutaka kuweza kuonekana vile vile wewe ni kama hao marafiki ambao unao. Ingali kumbe hela ambayo unaitoa ni kwenye biashara yako ambayo unahitaji kwamba hiyo fedha ungehitaji kuweza kuinvest zaidi kuweza kuinua biashara yako zaidi na zaidi. Na hawa marafiki muda mwingine unaweza kukuta kwamba hawakushauri chochote, na wanafurahi tu kuona wewe unavyochukua fedha zako unazitumia na vitu vingine, unanunua vitu ambavyo ni liabilities kwenye maisha yako, havicontribute chochote katika shughuli ambazo unazifanya. Wanakuja kwenye biashara yako ndio wakopaji wakubwa, Ndio watu ambao wanaongozwa kutorudisha labda kutokulipa madeni ambao ulikuwa nao kwenye biashara yako na bado unakuwa nao. You have to change kind of friends ambao unao kwenye maisha yako, hasa kama nifanye biashara ni mwanamke unasikiliza. Ni lazima ubadilishe aina marafiki ambao unao. And how are you going to change them? You have to change your habits. Lazima ubadilishe tabia ulizokuwa nazo. Njia ya kuweza kuondoa marafiki ambao sio sahihi katika maisha yako sio kuwatukana, sio kwamba sihitaji mweze kwa marafiki yangu, no. You have to change yourself. Badilisha aina ya tabia ambazo zinakufanya unakuwa pamoja na hao marafiki ambao unao. Kupitia hizo tabia wao automatic watajiona kwamba this is not our fellow, huyu sio mwenzetu, and we have to find another friend. Umeona? Lakini ubadilishaji wako wa tabia hii ni nzuri sababu haitapoteza reputation kwa marafiki zako au marafiki ambao walikuwa marafiki zako au ambao unaita marafiki zako. Haitapoteza reputation wala hawatakuona adui. Wao wenyewe ndio watajiona kwamba sio sahihi, lakini watakuheshimu. Tofauti na kusema kwamba labda niweze kuwatukana, niweze kuambia labda maneno mabaya kwamba nyinyi mnanifanya mimi niweze kufeli kwenye biashara yangu. No. You can do this. Kwamba you have to change your habits. Badilisha tabia zako za kila siku ambazo zinakufanya unakuwa karibu na hawa marafiki zako. Hiyo ndio kitu ambacho kitakufanya kwamba utaendelea kuheshimika na hawa marafiki uliokuwa nao, lakini vile vile itakusaidia wewe kuweza kupata marafiki wengine. We have to remember the law of attraction. Tunavuta watu kutokana na tabia ambazo tunazo. Kwa hiyo pia itakusaidia kuweza kuvuta aina nyingine ya marafiki ambao watakusaidia kuweza kupush kwenye biashara yako na ukafanya vizuri. Namba 6 tunasema kwamba kuwa na uoga kuthubutu vitu vya kitofauti. Wanawake wengi wanapoanza biashara mpya, of course tunasema kwamba unapoanzisha kitu chochote kipya kwenye maisha yako, ina maana unaenda kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Kuanzia unapoamka, yani tunasema kwamba mfumo mzima wa maisha yako unaenda kubadilika. Kuanzia unapoamka mpaka unapoenda kulala, lazima ratiba itabadilika. Sasa unapoanza biashara, kuna vitu ambavyo lazima uweze kuvibadilisha. Sasa asilimia kubwa ni kwamba huwa mnaogopa kuweza kufanya maamuzi magumu kuweza kubadilisha vitu ambavyo inawezekana mlikuwa mnavifanya kimazoea kwenye biashara zenu. Kwa lazima unapoanza biashara mpya, ni lazima uweze kuthubutu kufanya vitu ambavyo ni vipya.
Kama ulikuwa hujui namna ya kuweza kutumia social media kuweza kumarket biashara yako, ni lazima uweze kuchukua hatua ya kuweza kulearn namna ya kuweza kutumia mitandao ya kijamii kufanya biashara, kwa sababu ndio dunia ilipo kwa sasa hivi. Kama ulikuwa hujui namna ya kuweza kuongea na wateja wako, you have to go out na ulearn namna ya kuweza kufanya prospecting na ujue jinsi ya kuweza kuongea na wateja wako. Kama ni kufanya upande wa kufanya prospecting, lazima uweze kujifunza, uthubutu, ujifunze namna ya kuweza kufanya prospecting kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na hata bila mitandao ya kijamii kwa watu ambao unakutana nao face to face. Sasa wengi huwa wanaogopa, wanawake wengi huwa wanaogopa kwenye hili jambo kwa sababu wanaishia tu kwamba kwa sababu nimeshaanzisha biashara, kwa utaendelea hivi hivi, nitasubiri wateja waje, nasubiri tu biashara yenyewe izidi kukua. Lakini kumbe kuna vitu vingine ambavyo ni zaidi ya hivi ambavyo unaweza kuambia, inabidi uweze kujifunza, inabidi uweze kuvijenga ndani yako mwenyewe ili uweze kusaidia kwenye biashara yako izidi kukua zaidi. Kitu kingine cha namba saba na mwisho tunasema kwamba kubeba mizigo ya maisha yao ya kipindi cha nyuma. Wanawake wengi kitu kingine ambacho kinafanya wanafeli katika biashara ambazo wanazianzisha ni kubeba mizigo ya maisha yao kipindi cha nyuma, kuanzia kwenye mahusiano, mambo ya kifamilia na vitu vingine vingi. Tunasema kwamba kwenye biashara, of course mindset ni kitu ambacho ni muhimu. Mitazamo yako, na mitazamo yako inaweza kaathiriwa vile vile na maisha yako nje na biashara ambayo maisha yako na nje ya biashara ambayo unaifanya. Yaani tunasema kwamba tuna ile mindset ambayo unakuwa nayo kwenye biashara yako na kuna mindset ambayo unakuwa nayo nje ya biashara yako. Yaani kwa lugha nyepesi unaweza kusema kwamba maisha ambayo unayaishi nje ya biashara yako yanaweza ka-affect namna unayofanya biashara yako. Kwa ni vizuri mtu kama unajuta kwamba kuna mizigo ya kipindi cha nyuma katika maisha yako unayo, ni lazima uweze kuitua. Kwa sababu kwa namna yote ile hauwezi kubadilisha vitu ambavyo vilishapita. Kwa lazima uweze kubali kwamba kile ambacho kilipita kilishapita, siwezi nikabadilisha, lakini nimejifunza kitu ambacho kilisaidia kuweza kubadilisha vile ambavyo vinakuja, kuweza kutengeneza vingine vizuri kwa kipindi ambacho kinakuja. Wengi mnabeba mizigo mingi sana. Wanawake wengi sana wanabeba mizigo mingi sana kuanzia kwenye mahusiano, maisha ya familia, familia yake, familia yao, alafu wanataka kufanya biashara iweze kufanikiwa. Hawawezi kufanikiwa kwa sababu hiyo mizigo bado inakuelemea zaidi. Ubebe mizigo ya biashara yako mpya, ubebe mizigo ya kipindi chako cha nyuma, alafu unataka uweze kufika mbali. Ni ngumu sana kuweza kusogeza hatua zingine nzuri ambazo kufanya uweze kufanikiwa zaidi kwenye biashara ambayo unayo. Kwa hiyo you have to fix yourself. Mizigo ya picha nyuma kama ni kihisia, iondoe katika maisha yako. You have to accept that kwamba haiwezi kubadilika kwa namna yote ile. Hata kama utaiwazia, hata kama itakuwa labda inakuumiza kwa namna gani, lakini kitu cha nyuma kilishapita, huwezi kukibadilisha. Ni lazima ukubali kuishi maisha sasa hivi na ujiandae vile vile kuweza kuishi vyema kwa maisha baadaye ambayo yanakuja. Kwa hiyo nimekushirikisha hawa adui saba. Nimesema adui ya kwanza kabisa ambaye anafanya biashara za wanawake wengi kuweza kufa mapema ni kwamba wanawake wengi kwa biashara ambazo wanazianzisha, wengi huwa wanazianzisha kihisia, hawashirikishi akili zao. Ndio maana ukuta wengi wanajaribu wanakuwa wanafanya biashara nyingi sana bila mafanikio yoyote ile, kwa sababu walijenga hisia kwa kuangalia tu na kwa kusikia, lakini kwa kushirikisha akili zao kufanya maamuzi ya zile biashara ambazo waliweza kuzianzisha. Namba mbili ni kutokuwa na washauri wa kuwasaidia kibiashara. Unakuwa na mtu ambaye hana experience katika biashara ambayo unaifanya au hana knowledge ya namna yote katika kile kitu ambacho unaifanya kwenye biashara yako. Kwa the end of the day unajikuta ni nini? Anakushauri vibaya katika biashara yako na hawezi ukafika mbali. Vitu vingine ambavyo nakuongezea hivi. Namba tatu ni kutokuwa na muda kujenga kimaarifa. Nimekwambia wewe mwenyewe ni biashara. Wewe mwenyewe ni biashara. Kwa ni lazima kama mwanamke vile vile uinvest kuweza kujifunza. Usianzishe tu biashara ukasema kwamba imejitosheleza basi biashara itakuwa yenyewe. No. Ni lazima uweze kujijenga kimaarifa wewe mwenyewe. Namba nne, kutokuwa na matumizi mazuri ya fedha ambazo wanazipata. Wanawake wengi of course mtu ambacho kinaangusha, nimeeleza kwa ndani zaidi. Namba tano, kuzungukwa na marafiki ambao ni wabomoaji na sio wajenzi. Namba sita, kuwa na uoga wa kuthubutu vitu vya kitofauti. Namba saba, kubeba mizigo ya maisha yao ya kipindi cha nyuma. Hawa ndo maadui saba ambao huwa wanasababisha biashara za wanawake wengi kufa mapema. Sasa kama kuna adui yoyote yule ambaye bado inawezekana kwa sababu umemweka kwenye maisha yako, inabidi uweze kumuondoa. Nipende kukaribisha wewe mwanamke ambao unasikiliza vile vile kujoin kwenye madarasa yetu ambayo unaendelea kuweza kufundisha wanawake mbalimbali kuweza kufanikiwa kwenye biashara zao, hasa katika upande wa mauzo na utafutaji wa biashara. Karibu sana uweze kushikwa mkono usaidiwe katika biashara ambayo unaifanya. Unaweza kwa comment namba kwa simu au unaweza ukanipigia kwa namba 0678 01 03 34 au kwa 0753 61 65 84. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, na Mungu akubariki sana.